Ni tunda aina ya apple, na tunda hili linapatikana katika milima ya Usambara, linapatikana Iringa, lakini pia kuna aina za apple ambazo ziko kwenye kiwango cha juu ambazo zinapatikana Afrika Kusini na katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo leo tunataka tujifunze jinsi ya kutengeneza sifongo, jinsi ya kutengeneza sifongo inayotokana na apple. Sifongo kazi yake ni nini? Sifongo kazi yake ni kuondoa maumivu mwilini, kuondoa kiungulia na pia kusaidia magonjwa ya nani hii, maumivu ya miguu, pia kuondoa magonjwa ya vidonda vya tumbo, na inafanya kazi nyingi ambazo baadaye nitakuorodheshea. Kwa hiyo hapa tunataka kuonyesha jinsi gani ya kuitengeneza hiyo sifongo. Kwa hiyo tunachukua matunda haya tunayakata kama msalaba, maana yake tunakata mara nne. Ukishakata mara nne, ukipata vipande kama hivi, unatia katika chupa kubwa kama hii. Na ukishaweka katika chupa kubwa kama hii, ukatikisa mpaka zikajaa vizuri, sasa kinachofuatia unachukua kikombe kama hiki, na hii ni kijiko ambacho ni tablespoon au kijiko cha kulia chakula, kijiko kimoja unatia katika kikombe, unajaza maji, unakoroga mpaka inachanganyika vizuri. Au kama ukishajua hii hapa kwa mfano inaingia vikombe vingapi, kwa mfano hii hapa inaingia vikombe vinne. Kwa hiyo nitachukua maji vikombe vinne, nitatia kwenye blender na nitachukua vijiko vinne vya sukari nitaweka, nitablend. Kwa hiyo maji yote yatakuwa yamechanganyika na sukari, alafu unakuja unajazia hapa. Ukishajazia hapa, kitu kinachotakiwa kufanyika ni uchachushwaji, yani wazungu wanaita fermentation. Fermentation ni kama vile jinsi ya kutengeneza pombe ya zabibu. Kwa hiyo inachofanyika hapa, ukishajaza maji yako yenye sukari, unahakikisha kwamba nani zako epo zako zimezama ndani ya maji, basi unaweka dirishani kwa ndani ili ipate mwanga kidogo wa nje na giza kidogo la nje. Kwa hiyo hapo ndani ya wiki 2 fermentation, kuna wadudu wanatokea wale wa kuchachusha au wa kuumua, maana humu na sukari na kuna hili tunda lina uchachu. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni hiyo sifongo ambayo ina sifa kubwa sana. Kwa hiyo baada ya wiki 2, baada tumeshafanya hivi, leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 15. Leo tarehe 15. Kwa hiyo 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, mpaka kwenye sijui tarehe ngapi huko kutakuwa tayari tumeshapata sifongo. Hii sifongo ni kitu ambacho kwa Tanzania sasa hivi hapa kinatafutwa sana. Wafanyabiashara wakubwa kutoka Kenya wanakuja kununua hapa Tanzania, wanapeleka Kenya kwa ajili ya tiba mbadala, na ni nzuri sana kwa yani kuweka mwili sawa, na pia wakati mwingine inatumika kwenye kuweka kiwango cha sukari katika mwili wa binadamu kuwa mzuri, maana pia hii inatibia sukari. Kijiko kimoja cha hii na kijiko kimoja cha hii ambacho ni saizi hii ya tablespoon, ukitia kwenye kikombe ukakoroga, asubuhi ukinywa, basi mtu sukari ndani ya wiki moja mpaka wiki 2 mtu anakuwa ameshapona sukari kabisa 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 kabisa. Na pia nimegundua ni dawa nzuri pia kuogea. Unaweza katia katika ndoo yako ya maji vijiko kama vitano katika ndoo ya maji lita 10 na ukaoga mwili wako, kama una magonjwa yote, bakteria aina yote inaua na mwili wako unakuwa laini. Wengine pia wanatengenezea katika urembo, kujipaka usoni, mwili unakuwa nyororo, ngozi, na pia inaua bakteria katika ngozi. Pia inaweza ikatumika kuondoa magaga katika miguu. Unaweza kutia kwenye magaga alafu ukafunga na mfuko wa nailoni, basi baada ya muda magaga yanaondoka, unasafisha tu bila kusugua. Kwa hiyo ina kazi nyingi sana. Nadhani kuna magonjwa zaidi ya 30 ambayo inatibu, na hiki ni chakula, ni supplement ambayo kila mmoja anaweza akatumia. Ni mfano wa pombe lakini haina kileo. Kwa hiyo hii inaitwa sifongo au kwa jina la kizungu wanaita vinegar. Hii ni apple cider vinegar, ndio hii. Asante sana. Namba yangu ni 0715 990 308. Ninapatikana Pugu Kajiungeni, Dar es Salaam. Karibu katika utafiti wa mboga, matunda na vyakula dawa. Asante sana.